Paula. Wow. Wow. Oh. Asante Paula.
Twende sasa. Hey. Paula, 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 Paula. Twende sasa. Hey. Paula, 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 Paula.
Leo cause vitu ni vingi, changamoto ni nyingi, tumepitia mapito mengi and kikubwa zaidi ambacho tumepitia, hamna mtu ambaye hajui, kila mtu anajua, lakini hakuna binadamu mkamilifu. Watu wanakosea kila siku. Mi mwenyewe sio mkamilifu, nina makosa yangu mengi tu. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisimsamehe kama kweli nampenda. So yalopita yamepita. I think tugange yajayo. Tumweke Mungu mbele. Mtu yoyote ambaye anajaji au anahukumu ajui, yani sijui nisemeje, but kila mtu ana mapito yake anapitia. So nitakupenda leo, kesho hadi milele. Kuna nini? Rajabu, nitakupenda leo, kesho hadi milele.
I love it. I love it.
Kwa hiyo ndo hayo tu naweza nikasema. Yeah.
Once again, make some noise, ladies and gentlemen. That was awesome. Yeah. Rajabu anampeleka mchumba wake sasa, eh? Yeah. Moto, usaidie simu ile tafadhali. Okay, so
Ambayo tuliofikia, kwa sababu binafsi sikuwahi kufikiria kwamba itafika siku ndugu zangu mimi, marafiki zangu mimi na marafiki zake tukakaa sehemu moja tukashare even moment, kama sio chakula, kama sio vinywaji. Nisiwe mnafiki, sikuwahi kufikiria kabisa, na ndio maana nitanguliza kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ashukuriwe, na niwaombe tu ndugu zangu, iwe mfano wa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila linalotokea kwenye maisha yako. Amini kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Videographer, sogea kidogo hivi. I want to see my woman. Sogea hivi.
I like that. I like that. That's powerful.
Nitarudia kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kunijalia ujasiri, subira na imani ya kuamini kwamba chini ya jua kila lililopanga Mwenyezi Mungu kwa makusudi yake basi litatimia. Ndoto yangu ilikuwa ni kuwa na urafiki wa miaka mingi na ikiwezekana hata milele na rafiki yangu kipenzi Frida, na nimekuwa nikimwambia hivyo takriban kila siku, ila kupitia hii lunch, let's lunch ambayo it's almost dinner, nitazidi kumwambia kwamba wewe ni mwanamke wa tofauti, wewe ni kati ya mwanamke ambaye ukiniambia nizungumze na kupa nafasi gani kwenye maisha yangu, I'll be careless. I cannot say anything because you know me na nijua, you know where we came from. You're the one of the stronger woman I ever see in my life. You've been there for me. A lot of things that I cannot explain right now ni siri yangu between mimi na wewe, na hata muda mwingine umekuwa ukiniambia kwamba don't say in public, but there was time I was in a hard time and I cannot hide this.
You even took me to your house. I was living to your house. And sio zamani hivi hivi nilivyo HARMONIZE na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep. Sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I. Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu vyote tulivyopitia ndio vimenifanya mimi nikaamini kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. The way umesimama stronger, the way umekuwa upande wangu, the way umeongea na Mwenyezi Mungu na kumwachia kila kitu, it's something that I cannot forget in my life. Najua tumewaitia lunch na hii ni nafasi yangu ya kuzungumza. Kama nilivyosema mwanzo, sitokuwa mzungumzaji sana. Natamani nimalize machache nilionayo ili nisiombe kurudia rudia tena kushika hii mic kuzungumza, kwa sababu it's so emotional to me to explain. And at the end of the day, neno pekee ambalo naweza kukuambia kila nikiwaza nikwambie nini, siku zote nimekuwa nikikwambia tu I love you, nakupenda, nakupenda, nakupenda every day. Nadhani wewe ni shahidi wa hilo. Urafiki wetu ni kati ya vitu ambavyo naviombea kwa Mungu siku zote viendelee kustahili na kunawiri. And when I think about you, nikisema nikupe nafasi yoyote, I'm speechless. Bas, namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kiasi gani I care for you, unajua kiasi gani I need you, unajua kiasi gani you know what you mean to me. Nimeomba nikwambie haya, na kwa kuwa tulipanga kuwa ni late lunch na inaelekea kuwa dinner, basi kama hutojali nikipata hata picha ya pamoja kabla jua halijazama na wewe, kwa sababu umependeza sana, nitashukuru sana.
Oh yeah. KAJALA, that's a request. Can you come at least for the picture? Naona KAJALA anajisogeza. Anaamka jamani, makofi mengi. Yeah. Patie nafasi apite. Yeah. Anamrudisha.
I have a question to you. Yes, umependeza. And I have said how much you've been there for me. I have said everything that umekifanya kwenye maisha yangu. Nimezungumza kwa kiasi gani una maana kwenye maisha yangu. But I just forgot one question. Nimesahau swali moja ambalo mabibi na mabwana na wageni waalikwa natamani nikuulize. And is, will you marry me? One more time, will you marry me?
Amesema yes. Huh? Make some noise. Hey.
Oh yeah, oh yeah. Yeah. Kwa pamoja tazame hapa tulipo,
Piga shangwe na mayo.
Yanatuonesha picha ya mbali huko tuendapo.
Ho!